Guys, niliwaambia pasta wenu Pastor Kanyari ni kidogo tu aanze kunyongesha watu TikTok. Sikizeni hapa. Niliona ukisema oh, tutasikia ukisema ati atanyongesha. Unajua mimi nakanga tu naona mambo venye inaenda. Niliwaambia kulingana na venye mtu anaongea, mnajuanga mahali anaelekea. Ndio wawa sasa hapa.
Pasta, leo nanyonga na wewe.
Umeanza kunyonga?
Sasa mimi nataka kunyongesha leo kwa WhatsApp video call.
Niingie WhatsApp ninyongeshe?
Ah.
Oh, kwa hivyo niingie kwa WhatsApp ni save namba yako alafu ninyongeshe.
Alafu tunyonge.
Nitakuwa nimeshika Biblia.
Sikia vizuri.
Nitakuwa vizuri.
Hapana pasta. Una nitakubuyia mafuta ya nazi.
Nitakuwa nimevaa kanzu na Biblia yangu lakini.
Bana, uko na mafuta ya nazi?
Mafuta ya nazi.
Uko na mafuta ya nazi? Eh, hiyo ndo nzuri ja sabuni ina ingredients mbaya. Pure coconut oil. Alafu ina shine pasta.
Oh, nioge na coconut oil ndio nianze kushine.
Ogi.
Eh.
Unanyonga nayo. Anaweza kukunyonya.
Kai. Sina ukweli.
We. Maajabu, maajabu guys, nakwambianga wale watu wenye unatembea na wao au ndio watu wenye wanasemanga who you are. Guys, venye Kanyari alikuja TikTok na akaanza kuongea, watu wa kwanza kuhost walikuanga wale watu wenye mnajua ni wale maraya kupindukia, Wakiwemo Shu Gashambi. Guys, watu wenye mnajua Shu Gashambi, mimi I think saa hizi ni mwaka yangu ya 6 kujua huyu mrembo. Acha nimwite mrembo 'cause guys, she's beautiful. Anaitwa Sugar Shambi. Guys, hata ukiangalia hiyo ni profile picha yenye nimeweka hapo ni yake. Kuna time nilikuanga namfuatilia sana, alikuanga na followers wengi sana Facebook. Na huyu mama kazi yenye anafanyanga, anauzanga dildos. Hizo ndio vitu zenye anauzanga, na anakuanga na za type zote, kuna za wanaume, kuna za wanawake, na nakwambia yani anasaidianga watu, anawaambia atawaonyesha mpaka kufanya practical. Anaitwa Shu Gachambi. Huyu Shu Gachambi ndio alikuanga watu wa kwanza to be hosted in life za Pastor Kanyari. Venye tu Kanyari aliingia hivyo, au ndio watu wenye walikuwa wa kwanza. Akina Mpezi Choku, guys, Mpezi Choku ni maraya wa miaka mingi sana. Huyu ni mwanaume mwenye huwa ana like, oh guys, huko anakuanga sijui ni which country, but anakuanga majuu, but kazi yake inakuanga kujiuza. Anasemanga ye ni malaya, anasemanga ye ni chapati pindua, ha? Yani pindua, anaweza tumia boro yake na pia at the same time anakuriwa huko nyuma. Anaitwa Mpezi Choku. Huyu pia alikuanga kwa life ya Kanyari, na ndio nilikuja nikawaambia hapa, nikawaambia guys, Kanyari ataanza kunyongesha watu TikTok. Watu wakaona kama ni mchezo. Watu wakaona saa hizi sasa hapa hata ni kama ni ile tu kuficha sura. Kanyari siku hizi anaingia live pale TikTok, anauliza Mpezi Choku yuko wapi? Wale watu wenye wako na vituko, instead ya akemee mambo yenye hao watu wanafanya, ye mwenyewe ni kuwainua na kuwaonyesha wanafanya mambo mazuri, akisema ati me I can't judge. Guys, mliona Riska
Na by the way, Rish, nikuulize, hizo matiti zako ni za ukweli?
Come check it out. Come check it out.
Kai, it's true. It's true, Rish.
Munge kitu yenye alifanya pale. Nawaambia guys, life nitawekea hiyo video hapa. I must put that video in here muone. Huu Riz Kamunge guys, hata mkiangalia kwa video zangu kuna video zenye ziko hapa guys, hizo video kwanza zinaenda viral. Huyu Riz Kamunge alienda kwa life ya Pastor Kanyari akaanza kumkatia.
Na Pastor Kanyari yani alikuwa so happy, anakatua na Liz, anakatua na msichana mrembo. Liz anamkatia, anamwambia mimi pastor nataka tukulane kila mahali. Nataka tukue tunakulana kila mahali. Nataka tukue tunakulana kwa jiko, kwa bedroom, mpaka ya watoto, mpaka nje, kila mahali, mpaka kwa gari tukuange tunakulana. Hey, Liz akaanza kushikashika matiti, anamwambia pastor, hebu angalia matiti zangu, utawezana na hizi? Angalia matiti. Mi nikikushika kitambi, we uko kwa matiti. Msichana akaanza kuinua, Liz akaanza kuinua matiti, akaanza kushikashika matiti. Hey, guys. Anamwambia pastor, tutakuwa tunashikana hivi, utakuwa unazishika hivi, utakuwa unasikia utamu, utakuwa unasikia utamu pastor. We, mpaka nakuambia, TikTok yenyewe they couldn't hold that. Wakasema no. No, we can't entertain this nonsense. We can't entertain this bullshit. Life yenyewe ikafungwa. Ikafungwa guys. Nakwambia hiyo, nawaambia it's true. Huyu Kanyari najua tu akitoka hapo, kama hakukula huyu msichana mwenye walikuwa na yeye hapo alikuwa anamsaidia, lazima alinyonga. Nawaambia huyu Liz Kamunge ile kitu alifanya pale, wanaume tu walikuwa tu pale wanamshout, wanamwambia big up Liz, yani walikuwa wanafurahia tu mambo yenye Liz anafanya. Wanaume wenye tu pale kwa comment section wanamfuer. Wanaambia Kanyari, hapa umepata mari, hebu angalia hizo matiti venye ni kubwa, umepata mari. Naye Kanyari tu hapa anaendelea anamwambia guy, tutakuwa tunafanya hivyo. Anajistukisha, anasema he, anajistukisha. Mpaka life ikafungwa. TikTok yenyewe hainge hold that. Wakasema acheni tufunge hii life. Hawa washenzi waende wakatombane na huko, waende wakakulane na huko. Guys, but acheni niwaambie, it's sad. It's sad, pastor. No wonder 310 guys, it's the high time sasa to connect. Mahali Kanyari ametoka na mahali yako saa hizi. Lazima to connect 310. Guys, watu wengine walikuwa wanasema oh, Muhammad Ali, jicho pevu, wanaonea pasta, wanaonea mapasta. Guys, now you can connect the dots. You can connect the dots. Mahali ametoka na mahali yuko saa hizi. We, anyway guys, we acheni pastor atafute. You know pia yeye akoboka. Ako cut. Anatafuta do. Alikuwa anatafuta hela, hazikutosha na bado anatafuta. Guys, mlisikia akisema vyenye watoto wake anawalipia shule, very very expensive school. 300,000 fees. Hiyo ndio pesa yenye analipia watoto wa Betty Bayo. Yeye mwenyewe alisema hivyo, watoto wake na Betty Bayo. Alisema mimi naitishangwa nalipia Sky shule, mtoto wake ule mkubwa anaitwa Sky, namlipia school fees America. Kwa hivyo lazima akuje mboka, lazima afanye kazi. Kama si hivyo atapata wapi hizo pesa? But guys, it's sad. Watu wenye mnaenda kudanganywa na hao watapeli. Shauri yenu, shauri yenu, cause each and every day tunawaambia hawa watu ni watapeli. But you don't hear. Mtu kama Liz, huyo Liz Kamunge alikuwa ananyongesha hapo nani pastor. Ni mwelevu, anaenda mahali kuna crowd chase. Anajua hata heli atoe hizo matiti nje. Ndio apate nini? Ndio apate followers, apate watu wengi sana wa kwenda kuwatapeli. Huyu Liz anapelekanga, anasemanga anapelekanga wasichana sijui nchi za ng'ambo. Abroad. Unasikia anaambia mtu ati utatoa 190K commission. Na kazi yenyewe hutapata. Anakwambia today, anakwambia atakupeleka kazi, unakaa mwezi huendi, 2 months, 3 months, 4 months, unachapa mwaka. Mwaka inaisha, hujapata kazi. Mpaka una give up, pesa yako inaenda hivyo. Liz anaweka ya nyuma. Anapata pesa ya kufraud kwa mtandao. Guys, hata kama ulikuwa kwa hiyo life, I think ulisikia venye alikuwa anaambia Kanyari. I have a 3 bedroom house na naishi peke yangu. You can see, hebu angalia kiti yangu, hebu angalia nimejaza pombe. Alikuwa na fraud hivyo. Cause anajua mambo zenye huwa zina confuse watu akili.
Nitawapeleka abroad. Abroad wapi? Na ni kuibiwa mnaibiwa. Ha? Pesa zenu zinatolewa tu kwa mfuko na mambo yenye haieleweki. Ujinga. Ujinga ya kwenda pale mpaka anasema ako na nini kazi za kupeleka wapi? Ati naenda China. Anasema anaenda China ndio abebe akili zenu. Si ati ni China anaenda, anataka abebe akili zenu. Guys, Liz Kamunge huo ni mtu mwenye amejulikana for so long kukon wa Kenya. Ukienda kwake, we at your own risk. At your own risk. Ukipata kazi enda, ukikuja ukinisalimia, uniambie nilipata kazi. But achani niwaambie 99% hakuna kazi wanapatanga pale. Unatoa pesa zako na unaaburia patupu. Kama mtu ako na nguvu ya kufanya hivyo juu apate followers na ako na nguvu ya kusema ati account yake ilienda na haikuenda, ni kufungwa tu, life ilifungwa. But account haikuenda. Alienda akarecord video ati anajifanya hapo analia, "Oh Kanyari ndio umefanya life yangu iende, ndio umefanya account yangu iende." Guys, account ya Liz Kamunge iko. Mimi niliangalia that morning na ilikuwa. But yeye mwenyewe anakuja kudanganya Wakenya wenye ni wajinga. Ati kindly for this account ndio Wakenya wale wajinga wenye walimuona kwa hiyo life wenye hawamjui waende wamfollow aweze kuwacon. Be careful. Be wise guys, be wise. Achani kushinda tu hapa kwa mtandao mkikuja kulia yeye tumekoniwa tumekoniwa, na video kama hizi hamsikizi. You don't listen to this video. Msikie watu wenye wanacon watu. Mimi nikiona tu mtu anacon watu nakuja tunawaambia hapa. Na nafanyanga good good research. So guys, it's good you be careful. Mi sitaki kusikia watu wakikoniwa tena. Sitaki kusikia watu wakikoniwa tena na 310. Ah ah. Ah ah. Unasikia huyu mtu anakuuliza, mi nilishikia, mliona nikishikia mtu bunduki? Maneno yake ndio ilitoa watu pesa kwa mfuko. Maneno wajinga. Pesa inatoka kwa mfuko na maneno ya kudanganywa. So it's good to be very careful guys. It's good we be very careful. Saizi vyenye maisha ni mangumu. Yaani unasikia mtu amekonua mpaka amejinyonga. Kitu tu ange avoid. Instead ya utoe hizo pesa 190, si hata ili uanze ka biashara hata kama ni ya kuuza mayai. Ikuwe inakupatia hata kama itakuwa inakupatia 100 kwa siku. Instead uwekelee pesa na ziende tu hivyo. Ushikwe na depression. Guys, we may God have mercy on us. Nawapenda sana and see you in the next video. Guys, sijakuja kutoanisha mtu but let's talk the truth. Let's talk the truth. Acheni tuongee ukweli. The truth of the matter. Tusiwahi jipata pale tunalia tena. So guys, kuwe na wakati mwema and I love you so much. See you in the next video. Bye bye.